Nazungumza michezo, jana ilikuwa Simba Day, mambo yalikuwa ni mengi sana. Power Dynamos.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi sana.
Iseme vizuri Adela hii.
Okay, unyama ni mwingi.
Unyama ulikuwa mwingi pale Benjamin Mkapa.
Edo imetoka rohoni hiyo.
Hiyo mimi unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Nimependa no, ni ukweli. Nimependa show ya Alikiba ilikuwa ni nzuri.
Yeah.
Nimempenda Ngamia. Ngamia jinsi alivyokuwa ameingia na Ahmed Ally, it was so nice.
Utambulisho ule wa wachezaji, mbwembwe zile, sifa zile.
Nimempenda mama ameequalize. Hapa karibuni mama ilikuwa Yanga Yanga tulikuwa tunaumia.
Kwa Mheshimiwa Rais, mimi nimependa pozi lake la kimichezo.
Naye mama amekaa na Chilunda hivi.
Yeah. Yaani ame relax.
Mama ameturudisha kwenye nchi huru bwana. Mimi lazima niseme ukweli, yani pichi nini hivyo, ampiga picha na Simba, amerelax nini.
Yeah.
Maana yake kusema ukweli, Simba walishaanza kuona huyu mama Yanga. Mama amehusika na hebu ya hesabu.
Rais ni wa wote.
Hesabu mama
Sasa ni hesabu nini?
amewalika Yanga.
Yes, walikuwa wanastahili.
Aliwalika na Simba pia.
Simba aliwalika viongozi tu wachache tu, tena walipewa kadi na Yanga. Hao viongozi wa Simba walipewa kadi na Yanga.
Okay, hebu itoshe.
Alafu haya Malawi.
Hapa tunaanza kuringishiana.
Rais jana alikuwa Benjamin Mkapa kwenye unyama mwingi.
Ndio.
Unyama mwingi. Haya mama akaenda Malawi kule. Tena akaingia uwanjani akawapiga picha.
Hasa kwani mama aliwafuata Yanga?
Na jezi yake alikabidhiwa kule
Vyovyote vile.
Hapana.
kule.
Hapana. Mama kuwafuata Yanga. Yanga walialikwa tu.
Basi jana Yanga ameumia mlivyoona mama ametulia adala.
Wala.
Baba Levo angekuwepo hapa angetoa maneno yake.
Alafu mama akasema pale jukwani pale kuna vijana wangu pale, nadhani wajukuu wale. Na wenyewe ni wanyama, yani unyama mwingi yani. Walikuwa wamekula na jezi kabisa ya mnyama pale.
Oscar, vipi kiwango cha Power Dynamos?
Kwa kweli nitumie nafasi hii kwanza kumuomba radhi Edo. Last time wakati tunawazungumza hawa, Edo alichallenge akasema ligi ya Zambia iko chini. Nikamwambia wa mabingwa. Hawa ni mabingwa wa Zambia ndio wanakuja kucheza. Kiukweli ni vibonde.
Yeah?
Yes. Kwa kiwango ambacho wanakionyesha kwenye ligi yetu, hata tukiwatoa Simba na Yanga wasishiriki, tuwaweke wao, hawapati ubingwa.
Una uhakika?
Kwa kile ambacho wananisikiliza na mimi nazungumza ili wanisikilize.
Wanakusikiliza.
Kwa kile ambacho nimekiona, Power Dynamos ni vibonde. Kiwango kilikuwa chini mno. Yaani wale tukitoa Simba na Yanga, tuwabakishe Azam FC, Singida, Namungo, Kagera Sugar and the rest, hawatoboi.
Oscar, walicheza wakiwa wameficha silaha zao. Wameficha silaha kwa sababu Power Dynamos inawezekana. Wameficha silaha kwa sababu inabidi wacheze tena na Simba.
Wana mechi, yes. Pengine inaweza kuwa sababu
Kwa hiyo nyinyi kama mnataka kufanya show ya kuonyesha kinaonana sawa, lakini sisi tunaficha silaha zetu kwa sababu kuna habari inakuja huko mbele.
na wala sio mbaya.
Lakini tunachokizungumzia si kiwango cha jana. Ukisema unyama ulikuwa mwingi kwa Power Dynamos, hakukuwa na unyama pale.
Sasa kwa nini umehukumu wakati Mbeya City na wengine?
Si ndio? Nilichoshangaa ni quality ya bingwa wa Zambia.
Kwamba ndio yule wa jana.
Yes, Zambia kuna football pale. Sasa yule kama ndio bingwa wa Zambia kwenye kile kiwango cha jana, kwa sababu tunazungumzia kiwango cha jana, unyama haukuwa mwingi kwa Power Dynamos.
Cha jana. Yes, si cha jana.
Lakini Oscar, kwa nini usiwasifu Simba? Kwa nini usiwasifu Simba alafu unawakandia Power Dynamos?
Iko hivi.
Hauoni kwamba kwa mfano Simba ina MVP wa Kameruni.
Ndio.
Simba ina miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika timu ya taifa ya Zambia wakina Chama. Ina wachezaji bora wanaitwa Kongo wakina Inonga na wengineo. Kwa nini usifu kiwango cha Simba na kuanza kuponda kiwango cha Power Dynamos?
Ni rahisi tu. Unajua sometimes mtoto wako anaweza akawa wa kwanza darasani na amepata 40.
Nategemea yuko na kina nani.
Wa pili wake ana 20. Kwa hiyo huyu ni wa kwanza kwa sababu hata Simba wenyewe sio kwamba ilikuwa ni top top performance kutoka kwao.
Haya. Na mimi
No.
sasa na mimi kwa
Hata Simba mwenyewe kwa sababu of course ndio msimu unataka kwenda kuanza. Kwa hiyo hata Simba sio kwamba walikuwa kwenye kiwango chao bora. Hapana. Kwa hiyo Simba mwenyewe alikuwa yuko chini, kacheza na Power Dynamos ambaye Alikuwa chini zaidi.
Chini zaidi ya Simba.
Na mimi kujibu hilo nitakwambia
Kwa hiyo mechi kama ile ya jana Edo, huwezi kuwapongeza Simba kwamba ilikuwa ni top performance wamemfunga. Nimeshawahi kuiona Simba iliyo kwenye kiwango bora zaidi kuliko niliyoiona jana.
Angalia rekodi za miaka 5 iliyopita za Simba kwenye michuano ya CAF na Power Dynamos. Utagundua kwamba Simba hata akishusha gia kidogo bado anabakia bora kuliko bingwa wa Zambia. Simba amefika mara ngapi robo finali ya Champions League ya CAF? Yaani pale alishusha gia, bado kuna vitu vingi hakufanya wala hakupania, lakini bado performance imekuwa iko vile.
Ndio.
Mimi bado naamini.
Sasa Simba angepania ingekuwaje?
Wangefungwa 10.
Na hiyo nisingeshangazwa. Nisingeshangazwa kwa sababu Simba hata sasa hivi tukiwaleta na Yanga, na ndio maana majuzi kwa wadai Azam na Singida kwamba kwa ukanda huu unaohesabia mimi timu Zambia, Malawi, Uganda, Kenya, ulichokiona jana ndicho kilichostahili. Yaani sisi tuna invest. Yaani kwa mfano jana pale kama kuna mchezaji bora, ukisikia amekwenda Azam, amekwenda Yanga, Singida au Simba, usishangae. Sisi ni wababe. Wakati mwingine tukiwa wababe tusijishushe sana. Na ndio maana tukienda Kenya, Uganda sasa hivi wala sio kwa mpira.
Kwa hiyo unataka kusema kilichotokea jana.
Aende Diamond, aende Harmonize, aende Alikiba. Uganda, Kenya, sijui wapi. Watu watajaa. Unajua kuna wakati una dominate alafu unajidharau, unajiona kama vile sistahili. Kuna wakati walikuwa wanajaza wao, kina Chameleone, wakina nani. Sasa hivi ni wakati wetu, ulikuwa wakati wa muziki, sasa hivi hadi kwenye mpira. Kwa hiyo mimi
Kwa hiyo tulivyoona Zalani anapasuka hapa na Yanga msimu uliopita, ile ilikuwa ni indicator kwamba sisi tumekuwa sana.
Zara ni hao wa kawaida.
Ndio mimi nani yangu, issue yangu ni moja tu.
Wamepasu haya.
Hawa Power Dynamos, hawa ni mabingwa wa Zambia. Hawa sio Marumo. Kwamba Marumo amekuja hapa anacheza vizuri lakini anashuka daraja.
Hii haijashikwa.
Yule aliyekuja jana bingwa wa Zambia. Ndio najiuliza ndio ile performance.
Simba anafika robo finali mara zote. Wewe unazungumzia, mimi sizungumzii kiwango cha ligi ya kwao na ya kwetu. Nazungumzia Kiafrika. Yaani wala sizungumzii kuhusu ligi zao nani bingwa. Simba alikuwa wa pili wakati anacheza CAF Champions League msimu huu ulioisha. Na bado amefika robo finali. Na bingwa wa Zambia kufika hizo robo finali. Kwa hiyo na sisi tuko hapa.
Kwa hiyo ina maana hiyo Power Dynamos kiwango chao hakina shida kwa wewe.
Okay, tukubaliane sasa kitu kimoja Edo.
Mimi kwangu mimi kiwango chao hakina shida. Tunachofanya kama kuna mchezaji mzuri tunamuita, anacheza Yanga, Simba au Singida au Azam. Tushawa dominate. Kwa sasa wewe kusikia Zesco, Power Dynamos sasa hivi wanacheza hizo robo. Mpira wao sawa kwenye national team wanachotuwin, na ndio maana mimi nalaumu sana wachezaji wetu hao, kina Mkude, kina Feo, kina nani nani. Wao ilibidi wakacheze huko Ujerumani, wapi, hata daraja la kwanza. Lakini tukiendelea hivi hivi kwenye local football, kwenye hizi ligi zetu, tushamaliza ukanda, tutasogea mbele hata huko South Africa, Zimbabwe, wapi na wapi. Tuko vizuri kwa ndani. Yaani kwenye national team kwa sababu wachezaji wetu hawatoki sana, wawasaidie kina Samatta, lakini hiki loko kwenye ligi, shauri zao. Niambie Simba hii misimu mitano amedominate mpira hii robo finali. Nani mwingine kutoka East Africa alikuwa anaingia regularly kama yeye? Yanga alifika hadi shirikisho. Ni miaka mingapi? Sio Yanga, unajua Yanga alijilinganisha na Simba tu. Yanga na timu nyingine ya East Africa ambayo imefika finali ya shirikisho hii miaka ya karibuni kwa ukanda huu kwa chini. Hao watadominate sana.
Kwa hiyo hata Yanga unyama ni mwingi.
Yanga na Simba unyama ni mwingi. Yaani kama ulichosema.
Sikuwa nafahamu kama hata Yanga nao unyama ni mwingi. Kama unyama ni mwingi kwa hapana.
Sasa unataka kumfresh Adela?
Kama Yanga nao pia unyama ni mwingi, basi tuko fresh.
Yaani issue sio hiyo tu. Issue tunawasubiri hata Azam na Singida nao wasiishie huku mapema. Twende kule timu 4 kutoka Tanzania.
Si ndio msimu huu?
Timu 4 kutoka Tanzania zimefika labda robo finali, hata makundi tu kwanza. Alafu niambie mimi FC Leopard, APR, sijui Vipers, sijui hawa Dynamos, sijui Zesco kama na wao watafika. Sisi tunaweka hela sasa hivi ujue.
Kweli.
Nikupe za ndani?
Nipe.
Tutaongea baadaye.
Sasa baadaye kama tumesema hapa ndio utupe hapa.
Baadaye ndo ndani ya 18 hapa yani. Wewe twende kazi.
Za ndani. Hiyo kesho waje watusikilize.
Edo usitufanyie hivyo.
Kesho watu waje watusikilize nina za ndani.
Za kutoka wapi?
Kuna mchezaji anaingia hapa. Za ndani kabisa. Sema sawa dirisha limefungwa. Za ndani kabisa waje.
Anaingia kwenda Simba kwenda Yanga.
Bwana, watu jana unafikiri waliangalia tu mpira hivi hivi.
Kutoka Power Dynamos.
Inakuhusu nini?
Jana na leo. Jana na leo.